Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili kuwa karibu na kupata notification zote na update zote ninazodondosha ndani ya chaneli hii ya kijanja ya Stories za Town. Anyway, bila kupoteza wakati hapa ninakupeleka katika nchi zifuatazo. Kwanza nakupeleka Kenya, nakupeleka Tanzania, ambapo na pia nakupeleka SA. Napenda kuunganisha nchi hizi ili kuweza kupata update kamili. Kwa hiyo kaa nami mwanzo mwisho ku understand au kufahamu kitu gani ambacho nimekuandalia siku ya leo. Ni kwamba kwa research yangu na utafiti wangu nimekuja kuona kwamba kwa muda mrefu Diamond alikuwa na haha kupata mtoto wa kiume, na ningependa niweze kunukuu baadhi ya maneno ya Harmonize na kusema kwamba Wolper alishaye kumwahidi Diamond kumzalia mtoto wa kiume. Hiyo ilikuwa ni issue kubwa sana ambayo aliweza kuitoboa na pia watu kufahamu kwamba Wolper alikuwa anamtaka kimapenzi Diamond na pia alikuwa anamwahidi mtoto wa kiume. Kwa hiyo sasa ni kwamba Diamond, kwa kifupi tu, kwa research yangu niliyoifanya ni kwamba inasemekana kwamba Diamond alikuwa bado hajapata mtoto wa kiume mpaka anamfikia Tanasha. Hii inatokana na usiri wa familia na vitu vingine kama hivyo, hawawezi kuviweka wazi kutokana na kanuni na taratibu ambazo zimejiwekea ili kuweza kufanya mambo yao yawe yanaenda kama kawaida, lakini ukweli utabaki kuwa pale pale. Sasa nimepitia vizuri katika peji tofauti kama Mama Dangote, Diamond Platnumz, lakini pia Esma Platnumz, ambapo tunaona hawa ni ndugu, lakini pia na mama yake Diamond, ambapo pia umeonekana wazi kuonyesha wazi kwamba Diamond yupi sahihi mtoto wa kiume. Anyway, sasa baada ya Diamond kukutana na Zari, alipata Tiffah na pamoja na Nillan. After that akaenda akakutana na Hamisa Mobetto akampata Dylan. Sasa issue ni kwamba mtoto wa kike alikuwa naye tayari Tiffah, na inasemekana kwamba katika DNA test ambapo ilifanyika haikuwekwa majibu hadharani, lakini inavyosemekana na wadaku katika mitandao ya kijamii na vyanzo vyangu vya habari vya hapa na pale, wameweza kuniambia kwamba DNA test imefeli ya Dylan, lakini pia ikafeli pia kwa Nillan, na hii sasa ikachagiza Diamond kutafuta mtu mwingine kwa sababu haikuwa na sababu Diamond kumwacha Zari au Hamisa Mobetto kwenda kwa Tanasha Donna Oketch. Inasemekana kwamba alikuwa anawapenda sana, na hasa hasa Zari alikuwa anampenda sana kwa sababu Zari alikuwa ni msaada mkubwa sana kwa Diamond, kwa sababu aliweza kumshauri vitu vingi sana, na hata na nikuibia siri tu, ile ngoma ya Eneka, ile ngoma Eneka Diamond, lile gari la aina ya Ferrari ni gari ya Zari. Kwa hiyo Zari aliweza kuwa msaada mkubwa sana na ameweza kuparticipate vitu vingi sana kwa Diamond, na pia Diamond anamshukuru mpaka kesho kwamba Zari ni mwanamke aliyemsaidia sana na pakubwa sana, kwa sababu aliweza kumpa zawadi ambayo kiukweli mpaka leo anaishukuru. Na ukiachana na hapo, baada ya kufeli DNA test kwa Nillan pale, basi inasemekana kwamba akasogea pale kwa Hamisa Mobetto. Kusogea kwa Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto bwana fresh kitu nga, lakini inasemekana bwana ikafeli, na stories zilizopo mtaani kwamba ni mtoto wa Jagwa. Basi Diamond akafadhaika sana, na baada ya hapo akasema ni nani ambaye ataweza kutuliza mawazo, kutuliza nafsi yangu kwa haya yote niliyopitia, kwa sababu unaweza kumuona Diamond ana furaha, lakini kuna mambo ya kimsingi yanamuumiza kichwa. Basi baada ya sasa ya kupata badala bwana Salam Mendes SK akamwambia bwana kuna mtoto pale anaitwa Tanasha kutokea pale 254 nchini Kenya, na bila ajizi wakaenda kumcheki, yeah, kweli mtoto super. Na huyu mtoto alisha kufanya kazi na Alikiba katika video na Garamia pamoja na Christian Bella, alionekana katika hiyo video. Kwa hiyo ni celebrity mmoja tu Kenya, na pia alikuwa anafanya kazi katika kituo cha radio cha NRG nchini Kenya. Na baada ya kukutana na Diamond Platnumz, Diamond aliweza kuambia Tanasha, hebu achana na hiyo kazi unayoifanya hiyo, hebu njoo kwangu kwanza, nitakupa kitu cha kufanya ambacho kitaweza kusaidia uweze kusimama wewe kama wewe. Na ndio maana Tanasha akaamua kuachana na kazi pale NRG na kumfuata Diamond Tanzania na kuweza kusikiliza kitu gani ambacho kinaenda kufuata. Baada ya hapo mapenzi hapa na pale na nini na nini na nini, anyway lengo lilikuwa ni kupata mtoto wa kiume, au sio? Anyway, baada ya hapo sasa kufanikiwa, Diamond na mama yake wakawa wanasubiria kwamba hemu tusubirie tuone kabla tujaenda kutesti, tuangalie je, hiki kinachoenda kutokea ni sisi au ni chapa nyingine.
Haya, mambo yakaenda vizuri na baadhi ya utani ukatokea, Mwijaku anasema kwamba mtoto ni wake na mwisho wa siku akaja kukanusha. Baada ya hapo ndiyo pumziko la nafsi la Diamond limeweza kuja kuonekana, ambapo ameweza kupata pumziko la nafsi kwa Tanasha baada ya Naseeb Junior kupatikana. Na imani utakuwa umeelewa kitu gani ambacho niko namaanisha. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ni kwamba Tanasha na Naseeb Junior ndio wakaweza kumpagawisha Diamond, na mpaka leo tunaona Diamond anajenga katika mahusiano mengine kwa sababu amepata mtu ambaye ni sahihi, lakini pia mtu ambaye ameweza kumpa zawadi ambayo hakupata hapo awali. Na hii sasa haimaanishi kwamba Zari wameachana au Hamisa wameachana, hapana. Akitaka kupasha kiporo ni chapo tu kwa haraka Diamond, lakini huko kwa Tanasha kidogo anaona kidogo kikweli anaweza kumtunzia heshima yake kwa sababu Naseeb Junior ni chapa ile ile Diamond. Kwa hiyo nashukuru sana kunipa muda wako, nashukuru sana kutega sikio lako, nashukuru sana kuweza kuchagua Mtoto Media. Hakikisha una subscribe, share, like na kucomment.